Walinalama, na tujue enyi Waislamu, anna Allah, hakika ya Mwenyezi Mungu, lamma abaha taadduda fi zawaji, pindi alipoweka uhalali wa mwanamume kuoa mke zaidi ya mmoja, ishtarata fihi, Allah aliweka sharti ndani ya hao wanawake, aladla baina zawjat, ufanye usawa baina ya wale wanawake. Natoa faida ndogo hapa inshallah. Huu uadilifu huu ni uadilifu gani? Uadilifu huu unaokusudiwa na Allah ni uadilifu ambao kwamba uko ndani ya uwezo wa mimi na wewe. Upi huo? Katika kuwalisha, kuwavisha na kuwapa makazi yaliyokuwa mazuri. Lakini kuna uadilifu wengine hatuwezi sisi ya jamaa. Uadilifu gani huo? Wa kupenda. Si kama tuelewana vizuri? Unapokuwa na mke zaidi ya mmoja, kuna mmoja au wawili utawapenda sana kuliko hao wengine, na ndio maana ikaruhusika uongo unapokuwa na mke zaidi ya mmoja. Yaani ukikaa na yule ambaye humpendi, wampa maneno mazuri zaidi ya asal matamu, lakini ndani ya nafsi yako unajua wazi huyu mwanamke ashatoka kwenye ramani yangu, humo moyoni hayumo kabisa. Sio kama tuelewana? Uadilifu wa kupenda hatuwezi. Hata wale watoto wako ndani ya nyumba wote unawapenda sawa, usinidanganye shehe. Wale watoto ndani ya nyumba wote mapenzi yao yako sawa kwako? Hapana. Kuna mtoto unampenda zaidi na kuna mtoto unampenda mapenzi ya kiasi, kuna mwingine hayapo kabisa. Lakini sheria inakwambia usionyeshe ya kwamba huyu unampenda zaidi kuliko hao wengine. Hao usiowapenda zaidi watakuja kumfanyia unyama nani? Huyu mtoto unayempenda zaidi. Na ndio maana hata ndani ya nyumba wale watoto wakati mwingine kwa vitendo vya wazazi wao huwa wanaelewa na kujua. Wakifikia mahala wanahitaji kitu, wanamtafuta yule mtoto wa baba yule ambaye apendwa sana na baba. Uthman, Muhammad, hebu njoo, kuna kitu twahitaji, na wewe ndo mtoto wa baba. Wewe ukikaa chini na baba ukimweleza atakubali, hapingi. Na kweli akija akikaa, dadi njoo, vipi? Baba kuna hivi kuna hivi. Sawa, pesa ngapi? 20,000. Inshallah washafaidika kwa kupitia huyo. Hata wale wanawake, haya mapenzi kuyaweka sawa baina yao hayawezekani katika moyo wako. Uadilifu huu huwezi. Ndio maana Allah akasema, na hamwezi kufanya uadilifu baina ya wanawake, hata mkawa na pupa na hamu muufanye ule usawa, mtashindwa katika uadilifu. Lakini uadilifu wa pili ambao hatuwezi ni upi? Ni uadilifu wa tendo la ndoa. Hili tendo la ndoa hili pia nguvu yake ya kuenda raundi 5 6 inategemea na mapenzi yako dhidi ya yule mwanamke, si ni kweli? Kwa mke mdogo ukienda unakwenda tripu ngapi? Wamo mwajijua, tripu 3 shekhe. Lakini kwa huyu mke mkubwa huku anaenda mara moja tu, akiambiwa hoya vipi? Leo uko hoi bwana mke wangu. Samehe inshallah, kesho inshallah. Sasa ikiwa uadilifu huu ambao kwamba wa kisheria huwezi, inakuja amri yake, fa in lam yakun inda rajuli alqudratu ala al-adli fayaktafi bi zawjatin wahida. Ikiwa mwanamume hana uwezo wa kufanya uadilifu unaotakiwa kisheria, basi akubali tu awe na mwanamke mmoja, hata la yadhlima ahada zawjati, mpaka asije akamdhulumu mmoja katika wale wake zake. Kama uadilifu huo huna, hapana. Kuna peleka samaki huko ampelekea sukuma wiki shehe, haina hata nyama shehe, yawezekana vipi? Halafu unamwambia wakati wako kabla sijakuolelea yule mwanamke mwingine ulikula vizuri, sasa ni wakati wa mke mdogo. Wewe una akili kweli wewe? Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba. Allah anatuambia oweni kutokamana na wale wanawake munaowapenda, sio mnawatamani, mnao wapenda. Allah akasema mathna, tena kumbe kuanza watakiwa uanze na hawa wawili.
Ina maana ukianza na mmoja, wewe alikuwa huna uwezo wa wawili, usichallenge ukaletea kizaazaa. Mathna wawili, wa thulatha na watatu, wa rubaa na wanne. Kisha Allah akasema nini? Fa in khiftum alla ta'dilu fawahida, ikiwa hamwezi kufanya usawa na uadilifu, oa mwanamke mmoja tu, asikupeleke mbio ukatoka na mvi kabla ya siku zako hazijafika za kutoka mvi. Kuna wanaume wana mvi tele vichwani, usije ukaona ni uzee shekhe. Kijana mdogo amejaa mvi shekhe. Ukimuuliza vipi shekhe, anakuambia shekhe, maisha, yani maisha yamfanya atoke mvi. Ndio Waswahili wanasema mvi si uzee wala mapengo si upevu. Usione mtu amejaa mvi basi ukaona kazeeka. Kuna mvi za maradhi na kuna mvi za shida, na kuna wengine meno hawana ukafikiri ni umri umekwenda, ana maradhi ya meno. Tumeelewana Kiswahili Sheikh? Kama unahisi mvi zitakutoka mapema juu ya wake wawili na kwenda mbele, baki na mke huyo mmoja tu, kama taa ya bodaboda. Fahdhar ayuha zauj, tahadhari ewe mwanamume, an tadhlima zaujatak, usije ukamdhulumu mke wako. Fatarfau yadaha, akaamua kuinua mkono wake ila alhakami aladli, kwa Mwenyezi Mungu ambaye kwamba mwenye kuhukumu tena muadilifu. Fayakunu bidhalika halakuk, hayo ndo yakawa ni maangamivu yako. Wajua watu wanawadhulumu wanawake, lakini hawajui wale wanawake. Wewe umelala, amekaa anainua mikono kwenye mswala usiku saa 9 anamlilia Allah kwa dhulma ambayo unayomfanyia, alafu wewe usalimike. Wallahi lazima upate maangamivu kwa kupitia dua ya yule aliyemdhulumu. Waqala shairi, na amesema mshairi mmoja, la tadhlimanna idha ma kunta muqtadira, usijaribu kudhulumu hata kama una uwezo wa kumdhulumu mtu, usijaribu. Kwa nini? Fadhulmu tarjiu uqubahu ila nadami, unapomdhulumu mtu mwisho wake yanakuja majuto, yale yanayokukuta sasa yanabaki kuwa ni majuto kwako, tayari ushaharibu mambo ya awali yaliyokuwa mazuri. Tanamu ainaka walmadhlumu muntabih, macho yako yanalala uliyemdhulumu, wallahi yuko macho, hajalala, anashindwa kupata usingizi. Yad'u alaika wa ainu llahi lam tanam, kazi yake kila usiku anakuombea mabaya, maangamivu kwa mtu ambaye halali, ambaye ni nani?